Mambo vipi?
Mambo fresh tu baba.
Good.
Fresh tu. Mimi natoka Micheweni Pemba.
Umetoka wapi kaka?
Micheweni Pemba kujangalia game hii tu.
Kuja kuiangalia Simba.
Simba yangu. Kwa sababu kila siku ya Mungu naona tu watu TVni, sijui wapi, lakini leo nimekuja hapa kuona mwenyewe live, sio kwa hadithi watu, nimuone Sakho live, nimuone Chama live, nimuone Onyango live, kila mchezaji wa Simba nimuone live, sio kama nimuone kwa hadithi watu.
Labda leo tunasema kwamba katika michuano hii ya klabu bingwa, tunasema leo katika hatua makundi, unadhani Simba Sport Club wanaweza kuingia katika makundi?
Mimi sina shaka na hilo. Kwa sababu Simba tayari shatanguliza ngumi moja, kuna kama shatanguliza ngumi moja, najua leo hajamalizia tu hapa. Tunapiga jamaa mkono mzima.
Mkono?
Tano, mkono mzima.
Kwa nini tano mzima hizo? Kwa nini mmepiga goli tano
Ndio maana ndo kwa sasa tuwapige tano kwa sababu tunaujua. Tunajua ndio tunapiga tano.
nyumbani hapa?
Tunajua hapa na hapa nyumbani hapa pankapa atoke nto.
Nikushukuru kaka.
Asante.
Mimi leo nashinda. Kama nikifungwa, waandishi wa habari wote naomba munitafute mimi, mniulize. Hata mchezaji hata mmoja msimlaumu, njooni mimi kwangu.
Kwamba wewe ndio unacheza?
Nimekwambia vipi? Msimlaumu mchezaji wowote. Tukipoteza msimtafute mchezaji wowote. Na haya maneno yangu naomba muyanukuu na muyatunze. Tukifungwa hapa, tukifungwa asilaumiwe mchezaji wowote na wala mtu wowote, njooni kwangu mniulize.
Hii jeuri unaitoa wapi?
Na bro, kila siku nakwambia, kila siku nakwambia, sio chama, sijakwambia masuala ya chama.
Hii jeuri unaitoa wapi?
Nimekwambia Simba ikifungwa leo asilaumiwe mchezaji wowote na wala sio kiongozi wowote. Wanachama wa Simba, mashabiki waje kwangu, waje kuniuliza tukifungwa leo.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 23 Yanga akipindua huku, huyu bwana ana uhakika wa kuingia mechi 7.
Akifunga na yani hii tiketi nimempa hii hapa, nitamletea ingine mechi 7 aje kuangalia, nitamlipia mimi kama mimi, nampa na jezi.
Tulia, tulia tuongee. Tulia tuongee tulichoongea kuhusu na Simba na Yanga. Tulia.